Mimi niwapongeze halmashauri ya Karatu.
Lakini hata ukienda hospitali wewe mwenyewe umejionea kwamba yani majengo yako vizuri na hakuna mtu yeyote aliyeuliza swali kutokana na ubora wa nini wa yale majengo. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimejifunza.
Tutatumia takriban bilioni 41. Tunamwomba yeye kama rais aangalie maslahi ya madiwani.
Tuendelee kusimama imara kuhakikisha vikao vinafanyika kwa wakati. ALAT sio kutembea tu.
Hili jambo ndilo ambalo Mheshimiwa Rais anataka kulisikia, value for money.
Jumuiya ya Tawala za Mitaa katika mkoa wa Arusha imepongeza halmashauri ya wilaya Karatu kwa utekelezaji thabiti wa miradi ya maendeleo. Ziara ya jumuiya hiyo imelenga kukagua miradi mikuu mitatu. Mradi wa kwanza ulikuwa mradi wa shule sekondari Karo, ujenzi wa nyumba za walimu 2 in 1 wenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 80. Mradi mwingine ni mradi wa ukarabati wa majengo ya shule kongwe ya sekondari Karatu, mradi uliogharimu shilingi milioni 700. Na mradi mwingine ni mradi mkubwa wa ujenzi wa hospitali ya wilaya uliogharimu zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Pongezi hizo zimetolewa wakati wa mzunguko wa kawaida wa ziara za jumuiya hiyo katika halmashauri zote za mkoa wa Arusha. Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe, amesema halmashauri zingine za mkoa huo zijifunze kutoka Karatu.
Mimi niwapongeze halmashauri ya Karatu. Kote tulikopita kiukweli wamejitahidi sana. Nitoe hongera nyingi sana kwa mwenyekiti wa halmashauri hii pamoja na mkurugenzi wake na madiwani wote, wamefanya kazi nzuri sana. Kilichonifurahisha na kilichonibariki ni kwamba value for money imeonekana, thamani ya hela imeonekana. Kuna mahali ukiambia bei ya mradi ni shilingi milioni 80 unahisi kwamba pengine wanaongelea ukweli au namna gani, lakini mradi umeisha, manake wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo katika hili mimi niseme hongereni sana watu wa Karatu, wamefanya kazi nzuri na halmashauri zingine ziinge. Lakini niseme pia tumetoa msisitizo, kauli ya ALAT mkoa wa Arusha tumetoa msisitizo, tumesema wajitahidi sana kukusanya mapato. Wakikusanya mapato waweze kupeleka kwenye miradi ya maendeleo. Na ukiangalia kwenye ile ripoti yao ya kila halmashauri, unakuta halmashauri ikikusanya 80% ya makusanyo, unakuta kwenye miradi pia ni karibu imeenda asilimia hiyo hiyo 80.
Na kufuatia jitihada za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii wa Tanzania na kwa sababu mkoa wa Arusha ni mkoa wa kimkakati katika sekta ya utalii, mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha pia ameziagiza halmashauri za mkoa wa Arusha zihamasishe wananchi kushiriki kufanya usafi. Katibu mtendaji wa ALAT Taifa ndugu Elirehema Kaaya alikuwa sehemu ya ziara hii, tofauti na ziara zingine zilizotangulia. Baada ya kushuhudia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya Karatu, naye anaungana kuwapongeza wanakaratu. Anasema hiki ndicho anachotaka Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti na viongozi wote mlioko hapa, ninaungana nanyi kumpongeza mkuu wa shule, mwenyekiti wa halmashauri kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Unapopewa fedha na zinafanya kazi vizuri, kwa kweli ni jambo la kujivunia, inatia moyo, tunapongeza sana. Hili jambo ndilo ambalo Mheshimiwa Rais anataka kulisikia, value for money.
Katibu wa ALAT mkoa wa Arusha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Karatu, Mheshimiwa Karia Rajabu, anaomba ziara za ALAT zizingatiwe kwa kuwa ni muhimu sana.
ALAT sio kutembea tu. Waliokuja wamejifunza na wamependezewa sana na mambo mengine ambayo wameona Karatu ambayo kwao hayapo. Kwa hiyo kwa ziara hizi ni ziara ambazo naomba zisisitizwe, na kama ALAT tuendelee kusimama imara kuhakikisha vikao vinafanyika kwa wakati na kutembelea miradi kila tunapoenda kwenye halmashauri tofauti, ili pale ambapo ikibidi kuendelea kuelimishana tuelimishane, pa kukosoa tukosoe, ili at the end kila halmashauri iwe na mradi mzuri na wenye thamani halisi ya fedha ambao serikali inautegemea.
Mama Samia alimwaga pesa, lakini ALAT mkoa wa Arusha imemwaga sifa, na sifa hii imetokana na kitu inaitwa value for money. Nini mlifanya kama halmashauri ya wilaya Karatu?
Kama halmashauri ya Karatu, kitu kikubwa ambacho tunakifanya kwa kweli ni usimamizi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, mjumbe wa ALAT mkoa wa Arusha, lakini mjumbe wa ALAT Taifa, Mheshimiwa Isaac Joseph Kopriano, anapongeza jitihada hizi na zaidi anaelekeza maombi yake kwa Mheshimiwa Rais kuhusu maslahi ya madiwani ambayo karibuni huenda yakapata suluhu.
Usimamizi wa karibu wa miradi unahitajika kwenye wilaya zote. Ukijaribu kuangalia wilaya Karatu umefanya vizuri, Na sisi tumefanya vizuri, lakini lazima tupeane ile munkari ili tuendelee kufanya vizuri. Tumefanya vizuri, tumejifunza mambo mazuri, tumefanya vizuri. Mheshimiwa Rais ameboresha. Kwanza la kwanza tumshukuru, ameboresha maslahi yetu ilikuwa inalipwa na halmashauri. Kwa hiyo ulikuwa unaanza kunyenyekea, unyenyekea, lakini Mheshimiwa Rais alipoingia tu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alihakikisha la kwanza alituondoa sisi kwenye mfumo wa kulipwa na halmashauri, akatupeleka central government. Kwa hiyo sasa hivi tunalipwa na hazina. Hilo ni la kwanza. Lakini maslahi yetu kidogo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini tunamuomba? Tunamuomba kwa sababu ifahamike kwamba yeye ndio mwenye dhamana na serikali za mitaa, kwa sababu iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tunamuomba yeye kama rais aangalie maslahi ya madiwani. Madiwani shughuli zote, shughuli zote sisi kama waheshimiwa madiwani ndio tunayafuatilia kwa karibu. Anapoleta fedha zote hizi, mfano halmashauri yangu kwa mwaka huu wa fedha tutatumia takriban bilioni 41 kwenye kulipa mishahara na miradi ya maendeleo. So unaona ni jinsi gani sisi tunasimamia fedha nyingi, lakini maslahi yetu kidogo sio mazuri. Kwa hiyo tunaendelea kumsihi kwamba ili tuwe na morali na hari kubwa ya kuendelea kusimamia, tuboreshewe maslahi kidogo, na sisi tutafurahi zaidi na tutaendelea kuchapa kazi kuhakikisha kwamba ile ndoto yake ya kufikia ile pale anapotaka sisi tutamsaidia kwa kweli, kwa sababu sisi madiwani nchi nzima zaidi ya 4800 tunafanya kazi ya kumsaidia rais kwa 100%. Tuko na wapiga kura kila siku, sisi ndio tuko na wapiga kura. Kwa hiyo leo ukiniuliza kwenye kata yangu hali ikoje ya wapiga kura, nitakuambia. Ukimuuliza mwingine kwenye kata zote 20 za kwangu atakuambia.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meru ambaye pia ni mjumbe wa ALAT mkoa wa Arusha, Mwalimu Zainab J Makwinya, anasema yote haya yamewezekana kwa mapenzi makubwa na ya dhati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa pesa nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wananchi.
Mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoiangazia Tanzania, mkoa wa Arusha na halmashauri zake zote, kwa sababu tumejionea jinsi fedha zinavyotiririka kwenye halmashauri zote. ALAT imejionea jinsi gani miradi ya maendeleo inatekelezwa katika sekta zote. Kumbuka tumeangalia miradi ya afya, tumeenda kuangalia elimu, tumeenda kuangalia fedha za TASAF. Kwa hiyo ni kwamba Tanzania imefunguka na hakuna ubaguzi kokote utakakoenda. Yaani kwa yale majengo pale yaliyojengwa ya zaidi ya bilioni 2, yani ni picha nzuri kabisa ambayo inaonyesha kwamba sio mjini tu, lakini hata ukija huku vijijini ni sawasawa na mjini. Nimejifunza kwa sababu nimejifunza ukiangalia ile shule kongwe, zile milioni 700 walizopewa na kazi iliyofanyika, yani inaonyesha kabisa kwamba value for money iko vizuri, kwamba usimamizi umekuwa ni mzuri kuanzia ngazi ya shule. Kumbuka zile fedha zimeingia kwenye akaunti ya shule. Ina maana kuanzia shule mpaka ngazi ya wilaya wote wako kitu kimoja. Kungekuwa na gap hapa katikati, ungeweza kuona kwamba ile fedha isingefanya kazi ambayo imetarajiwa. Lakini hata ukienda hospitali, wewe mwenyewe umejionea kwamba yani majengo yako vizuri na hakuna mtu yeyote aliyeuliza swali kutokana na ubora wa nini wa yale majengo. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimejifunza. Japokuwa na mimi mwenyewe nina miradi mizuri, walikuja mwezi uliopita wamejionea, lakini nawakaribisha, kuna vitu vingine vinaendelea zaidi.
Na utaenda kuviongezea thamani.
Ya vitaendelea kuongezewa.
Asante. Kongole Karatu na kazi iendelee.